Nayo kamati ya bunge ya biashara na uwekezaji imetilia shaka mpango wa uuzaji wa takriban hisa milioni 26.3 za kampuni ya saruji ya East African Portland Cement kwa wanahisa wapya chini ya bei duni iliyoko sokoni. Mwenyekiti wa kikao cha kamati ya biashara, viwanda na ushirika, Marianne Kitany, alidokeza kutokuwa na uhakika juu ya mpango huo, akisema kuwa inaleta uwezekano wa kubadilishwa kwa udhibiti wa kampuni wa wanahisa wachache na hata bei za watengenezaji wa saruji kukosa thamani.
When this merger then comes, how does that affect that kind of policy? Or was this policy being done knowing that there is going to be some acquisition ahead that would then allow competition or allow for this export levy to be benefited by one or two companies?
You mean the Competition Authority does not have mandate to ensure that there is fair competition? It gives this gentleman just authority to purchase at whatever price that they want, provided that it does not control the shares.
And here, just to say, as the regulators, we are at the beginning of the stick. So if we don't do certain things when it comes to a transaction which is a takeover of a listed company, most of the other processes downstream may not move, and this is prescribed in our takeover and mergers regulations.
Na